Bunge la Ujerumani lajadili ukomo wa deni la taifa. Hii ni Nje ya Box TV Update, langu jina ni Christina Mbaruku. Wabunge wa Ujerumani wanaokamilisha muda wao wamefanya kikao maalum cha bunge kujadili mpango wa euro bilioni 500 katika kushughulikia miundombinu na mabadiliko makubwa katika sheria za kukopa ili kuimarisha ulinzi. Hatua ambayo ikairuhusu Ujerumani kutumia fedha nyingi katika masuala ya ulinzi na miundombinu. Kansela mtarajiwa wa Ujerumani Friedrich Merz amesema hatua za haraka zinahitajika kuimarisha jeshi lenye rasilimali chache na uchumi unaoyumba, wakati alipokuwa akitetea mpango wa kuifanyia mageuzi sheria ya mkomo wa deni la taifa katika mjadala mkali bungeni uliofanyika hapo leo. Muungano wa vyama ndugu vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU pamoja na chama cha Social Democratic SPD vimekubaliana kuifanyia marekebisho sheria inayowekwa ukomo wa deni la taifa ili kuruhusu matumizi makubwa zaidi katika ulinzi. Akizungumza bungeni, kansela mtarajiwa Friedrich Merz alisema nyakati za kihistoria zinahitajika hatua za kihistoria. Merz amesema rais wa Marekani Donald Trump ameleta mabadiliko makubwa ulimwenguni na Ujerumani lazima ikope mabilioni ya fedha kufadhili ulinzi na miundombinu. Aliongeza kusema Ujerumani lazima iwe tayari kujilinda yenyewe. Ujerumani inahitaji kurejea katika ulingo wa kimataifa kama mshirika wa kutegemewa barani Ulaya, katika jumuiya ya kijamii NATO na ulimwenguni kote. Hii ni Nje ya Box TV Update, langu jina ni Christina Mbaluku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification.